Lulu Diva, mambo vipi? Diva Divano, mambo baby,
Oh,
umelala? Mvua jamani. Lulu, amka basi baby, mambo.
Nimelala asubuhi baby, naomba tuongee baadaye.
Mbona hujaenda kumwangalia mtoto?
Naomba nikiamka nikupigie mpenzi wangu.
Sawa, lakini nijibu tu hivyo, utaenda kumwangalia lakini. Kakata.
Tunaenda nayo, si ndio?
Yeah.
Na hawezi kujibu.
Hawezi kujibu.
Hawezi kujibu kwa sababu ukaribu ambao ulikuwepo kwa Lulu Diva na Wema Sepetu, watu walitegemea yeye ndo angekuwa mtu wa kwanza, pengine hata anakaa naye sana hospitali muda mwingi ule.
So kushindwa. Lakini unajua aliokaa anafanya hivyo nani? Aunty Ezekiel.
Afu imagine, afu Aunty Ezekiel ukaribu wake wa sasa hivi ni wa muda mrefu.
Aunty ni rafiki yake sana unajua. Ehe.
Kumbuka anti pia hapa katikati kama walitofautiana wakati wanaenda kushoot ile na nini hawakumwepo, lakini imagine amesimama naye.
Lakini emuona sasa hivi. Lulu Diva sijui anatafuta nini.
Sasa najiuliza Lulu Diva, yani kwamba kuna alipata tatizo gani na Wema kiasi kwamba hawezi
Au tumpigie Divoice. Divoice namba yake sina.
Divoice kwamba ajibu swala la mpenzi wake, kwamba atakuwa amemzuia kwamba usiende.
Divoice. Shida iko wapi? Divoice.
Misipo.
Ah, yani no, mi nimehisi tu kwamba labda kamzuie kwamba usiende.
Hamna kwenda hivi. Ah.
Sasa.
Mimi siamini hilo. Kwamba Divoice anaweza kumzuia Lulu Diva asiende kwa shoga yake wa way back.
Yani hata kwa nini, hata kwa nini? Kwa sababu mi nilisikia hata Kajala hakuwa naye sawa, lakini imagine Kajala ametoka zake Bali, maanake alikuwa visiwa vya Bali huko.
Ameenda. Alikuwa anakula zake vacations yuko na nini, anakula bata, lakini ameacha shughuli zake za nini kaenda pale.
Anakula zake bata, he. Lakini unaambiwa hivi, Kajala kitendo cha kushuka tu airport alibadilisha nguo kwenye gari kutoka airport nyumbani, lakini yeye yani ameshuka tu Tanzania, umeelewa?
Akaelekea kuelekea nyumbani moja kwa moja.
Akabadilishia nguo kwenye gari,
Au Lulu Diva yuko busy na biashara labda.
akaenda kabisa wapi?
Ando kumuona.
Hospitali kwenda kumuona Wema.
Ndio, nimeona na picha na video vizuri.
Kwa hiyo hakufika hata nyumbani, alitoka nani akaenda kabisa. Sasa Lulu Diva sijui hata ana shida gani.
Au yuko busy na biashara. Hana mtu labda kumwachia biashara.
Anyways, mtoto ndo kazaliwa, kuna 40, kuna vitu vingi vinaendelea. Inawezekana Lulu Diva akaenda.
Labda anaandaa zawadi kubwa.
Lakini hata kama Wema hayuko naye sawa, lakini Whozu ni mshikaji wake Lulu Diva, angeenda kwa ajili ya Whozu.
Ndio.
Umeelewa? Lakini kwa kama uongei chochote Lulu Diva, kuna picha mbaya ambayo unaiweka hapa.
Au labda Lulu Diva anataka kuzungumzia labda kwa sababu akiacha gap hilo watu wanaweza kumzungumzia sana kwa sababu alikuwa ni mtu wake wa karibu mno na Wema Sepetu.
Kuzungumzia nini? Watu wana muda.
Si na kweli mpaka sasa hivi hawajamzungumzia
Zaidi tu anaenda kucomment kwenye nanili, kwenye page yake.
kwenye page pale kwamba mbona huyu hivi, mbona Lulu Diva hivi.
Lakini nisikilize. Kama yani unajua iko hivi, kuna watu wako hivi. Mfano mimi Medi, sasa hivi si unanichukia labda, si ndio? Mimi si mbaya wako.
Ndio. Ndio.
Hata ikitokea nimefariki, usijikombe kombe, yani endelea vile vile.
Yaani usije.
Yani kwa sababu mimi sipo, kwa sababu yani kwambaje?
Yaani nisikanyage yani. Nisijihusishe kabisa. Yaani chuki chuki.
Kama wewe umeamua kunichukia sasa hivi, kama wewe umeamua kuwa ubaya na mimi sasa hivi, kisitokee kitu chochote kile kama hatukuwahi kusuluhishwa, eti ukaja kwa sababu ya kitu hiko.
Ubaya ubaya. Yaani kwa kifupi tusisuluhishwe na kitu chochote kama hatujawahi kujisuluhisha wenyewe.
No! Kama hatujai, yes, kama yes.
Sio, umeelewa? Yaani kitu chochote kisitusuluhishe kama hatujawahi kujisuluhisha wenyewe.
Wenyewe.
Kavu kavu, yani chuma ipite vile vile.
Kavu kavu. Kwa kama wewe mimi tumegombana, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu nimezaa ndo unakuja. Hapana, kwa bila kuzaa usingekuja, si ndio?
Isingekuja. Maana ndo maana ya kuletwa na kitu.
Kwa hiyo kwa hiyo sasa inawezekana sasa
Lakini yako matukio ambayo yana uwezo wa kusawazisha vitu.
nini?
Yaani inaweza ikatokea kwamba ulikuwa na ugomvi na mtu, alafu kuna jambo likatokea aidha la furaha ama la hatari, likakuta tu nyewe mmeshaelewana bila hata kueleweshwa na mtu yoyote ama kusuluhishwa na mtu yoyote vile vile.
Hakuna. Hakuna. Ubaya ni ubaya mula. Yaani wewe mimi umenikasirikia.
Lakini watu wanasema usimlipe mtu kwa ubaya.
Nani nikasema? Ilikuwa zamani. Mimi ukinipa ubaya na mimi nakupa ubaya. Ukinipa uzuri na mimi nakupa uzuri.
Kwa nataka kuniambia wahenga sasa hivi wanashikwa na aibu sasa. Maana maneno yao mengi yamegeuzwa sasa hivi.
Yaani ubaya uzuri ndio kitu gani? Hata watu watakushangaa, yaani wewe unifanyie ubaya mimi nikupe uzuri.
Na nikasema Yaani ubaya kwa ubaya.
Yaani ni ubaya kwa ubaya. Yaani ukifanya ubaya na ubaya vile vile.
Na wewe utapewa ubaya. Na eti kwa sababu sasa hivi nimepata kitu hivyo hivyo. Kwa hiyo kama kuna kitu chao ambacho kinaendelea bifu lao waendelee hivyo. Yaani liendelee hivyo hivyo, iendelee. Afu tuone mwisho wa siku kitatokea nini.
Alafu mbona hata wewe mwenyewe sijakuona uende na upeleke zawadi na nini? Wanawake Eh?
Sina hela.
Kwani pale kiasi gani kilikuwa kinahitajika?
Wewe.
Wewe huwezi kununua nguo za watoto zile, hata nepi.
Issue sio nguo mimi. Watu Sikia, watu pa wamepeleka hela.
Nepi bei gani? Nepi za watoto bei gani?
Watu
Pampers bei gani zile box moja? Si elfu kumi na ngapi Kariakoo, si 16,000, si 20,000 ile. Hata hilo umekosa.
No, by the way nishaongea na wewe. Nimemwambia Ngoja, ngoja.
Wale wale.
Mimi jana nilikuwa nataka, Wozo akaniambia tunaruhusiwa. Mimi jana nilikuwa nataka niende. Wozo akaniambia tunaruhusiwa. Kuna 40 ya mtoto, kuna vitu vingi sana ambavyo vitatokea, umeelewa?
Lakini kutokana na ambacho kilitokea, yani kutokana na ambacho Wema amekipata katika muda huu, mtu yoyote hakutakiwa kusubiri 40. Kumbuka alifanya baby nini ile? Inaitwaje?
Ile alifanyiwa surprise na mashosti zake. Baby shower, sijui inaitwa.
Hao wengine sio mashosti zake, ni mna wenyewe wa kujumuika hapo sasa.
Ah, sasa ile ni group, sawa? Ile ni group lao, sawa?
Okay, ni group. Okay.
Lakini mbona tunamsema Lulu, Irene Uwoya? Irene Uwoya alimpongeza.
Irene Uwoya kampongeza.
Amempongeza?
Ah, hajampongeza. Kuna mtu alicomment chini alimwambia hivi, umemwona Wema?
Akajibu nini?
Akajibu, amejibu si zaburi ngapi ngapi pale chini.
Lakini
mtu alienda kucomment kwenye page yake.
Irene Uwoya hana shida na Wema, umeelewa? Lulu Diva tumeongelea kwa sababu katikati tulisikia wana shida na Wema, si ndio? Ndio maana
Katika wale big six wale. Wale nini waita nini? Wao wanajitaje? Walikuwa wanajiita big six, walikuwa wanaita nini? A nini si?
A list, Si.
A list wale. Wale A list wale, si wako sita? Nani hajatokea pale?
Lulu. Lakini Lulu amempongeza Wema Lakini na hakika pia Lulu ametuma zawadi zake.
mtandaoni.
Lulu alikuwa na ndoa hapa siku hizi mbili, kulikuwa na ndoa ya ndugu yake. Kwa hiyo alikuwa busy Lulu Michael.
Ndio.
Irene Uwoya
Kwa katika wale A list wale waliokwenda pale ni watu wawili.
Ameenda Kajala, ameenda Aunty Ezekiel.
Wolper naye hajaenda.
Ah, lakini Wolper
Ila alikuwa yuko pamoja naye.
tena Wolper nakumbuka, I see dada.
Kwenda hajaenda, Lakini ni mtu ambaye amekuwa akihakikisha Wema anabaki salama.
Hajaenda. Yes, na Wolper, kitu ambacho Wema Sepetu hakijui, kitu ambacho Wema hakijui kuhusu Wolper, nataka nimwambie. Mimi baada ya kupata ushahidi tu kwamba Wema mjamzito, si ndio? Yaani nilipata ushahidi kila kitu na si nilimuona pia. Nikataka tuje tuongee kwenye kipindi. Nikamwambia Wolper hivi, Wolper akaniambia Dini, usije ukaongea sehemu yoyote ile, mwache ale mimba yake, mwache apate mtoto wake. Amepata shida sana. Yaani unajua ile kwamba Wema ametafuta sana ujauzito, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo usifanye chochote Dini. Wolper unaambia ni siku mbili Wolper ananisisitiza.
Siku mbili mfululizo.
Ananisisitiza, ananiambia Dini usije ukaongelea hiki kitu, mwache Wema ale mimba yake vizuri. Mwache Wema.
Kwa kifupi alikuwa amechangia kwa kiasi kikubwa sana kulinda siri ya Wema abaki Asikutana na vijicho vijicho vya watu.
kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Yaani Wolper ana moyo mzuri kabisa, kabisa.
Sasa huo ndo urafiki sasa na undugu, kwamba mtu anakulindia kitu chako fulani hata wewe mwenyewe bila kujua. Unajua kuna wale watu wana ule moyo wa kukulinda wewe hata wewe mwenyewe hujui.
Sasa yes, Wema amelindwa na Wolper bila Wema mwenyewe kujua kama kuna mtu anamlinda ambaye ni Wolper.
Kama kuna mtu anazuia watu wasiseme chochote, Anazuia taarifa zake zisitoke.
Wasiseme chochote.
Yaani ilikuwa kama ni analinda siri za Wema Sepetu kwamba jamani mwacheni.
Mwacheni.
Alikuwa anatamani kumuona Wema na anaitwa mama.
Yaani aliona itoshi DM, Wolper alinipigia simu. Akaambia unasikia Dini mdogo wangu, achana na hizo habari za achana, usifanye.
Usifanye.